Niko na dada wa marehemu. Habari yako?
Salama.
Pole kwanza kwa msiba.
Nashukuru. Asante.
Dada, watu wanatamani kujua nini chanzo na lini marehemu alianza kuumwa.
Alianza tangu siku ya Jumanne.
Ndio.
Alikuwa ameanza matatizo. Kwa hiyo akampeleka hospitali, kumpeleka hospitali wakagundua kwamba ana tatizo la kufanya operation. Akarudi, alivyorudi asubuhi yake akaondoka tena siku ya Jumatano akafanya operation.
Ndio. Baada ya operation?
Baada ya operation akakaa kule kama muda siku mbili, akarudi nyumbani kwake Jumamosi. Alivyorudi Jumamosi, Jumapili kaja ndugu hapa wa marehemu tukaja kumtizama. Jumapili hiyo hiyo usiku wa saa 4 ugonjwa ukazidi, wakamrudisha wapi? Hospitali tena Mwananyamala. Walipomrudisha hospitali Mwananyamala, kila tukipiga simu tunaambiwa hali huku sio, hali huku sio. Kwa hiyo akatungikiwa oksijeni, ikawa anapumulia kwa gesi.
Ndio.
Mwisho wa hapo saa 10 jioni jana tunakwenda kumwangalia mgonjwa, tunaambiwa kwamba tusiingie odini, kwamba mgonjwa hali yake sio nzuri, tunataka tumpeleke Mloganzila. Mwisho wa picha tunaambiwa bwana mgonjwa ameshafariki.
Aisee, poleni sana.
Haya, asante, nashukuru.
Taratibu za mazishi tumesikia msiba unasafirishwa.
Msiba unasafirishwa kesho milango ya saa 10 au saa 11 alfajiri, tunapeleka Morogoro vijijini kwa baba yetu, au ndo tulikozaliwa.
Ndio. Ndio. Na sasa hivi hapa kitu ambacho labda kinachoendelea kwa upande wenu ni nini?
Kinachoendelea hapa sasa hivi ni kuandaa vyakula ili walotukimbilia wapate riziki ya kula. Baada ya hapo tunasubiria mpaka jioni uende ukafuatwe mwili uje ulale hapa kwa usafiri wa kesho kupelekwa nyumbani.
Kwa hiyo unataka kuniambia marehemu yaani hana hata mwezi tangu ameanza kuumwa.
Yaani marehemu hana hata mwezi tangu aanze kuumwa. Ndani tuseme yani hili tatizo limegundulika na ana wiki moja. Lakini ni muda mrefu kwa anasumbuliwa na tumbo.
Ndio.
Maana tukikaa tukipigana simu, vipi kaka, bwana mimi najisikia vibaya. Haya, bwana leo mimi najisikia vibaya, haya, lakini alikuwa anasumbuliwa ni muda mrefu. Kwa hivyo kuja kuzidiwa lile tatizo hata mwezi bado.
Ndio.
Tuseme ana ndani ya wiki na wiki hiyo mtu amefariki.
Ni kazi gani ambayo unaikumbuka kutoka kwa kaka yako ambayo ulikuwa unaipenda sana ambayo yeye alikuwa anacheza?
Kazi ya kuigiza.
Yes.
Mwambie mimi naongea na wasanii hapa kwanza. Ni kazi ya kuigiza nilikuwa naipenda kaka yangu. Kuna issue nani TV moja alikuwa ameibuni ile ya kuact uchawi. Nilikuwa nimeipenda sana kufika kule kijijini kwetu kwenda kuchukua movie. Yaani pale mimi nimeipenda sana yani.
Kuna movie moja aliicheza, alikuwa ni mzee mmoja ambaye kuna mtu alichukua kitabu chake. Ile picha yeye alicheza kama mtu fulani hivi, yani kama mchawi hivi. Ni picha ambayo watu wengi sana walikuwa wanaipenda. Wewe ulisha kuiona ile picha? Alicheza na Rich.
Picha mimi niliona alikuwa amecheza na Lichi. Alafu kama vile nakumbuka kama vile na Muhogo Mchungu alikuwemo.
Ndio. Unawaambia nini sasa Watanzania, mashabiki wa marehemu sasa hivi? Hataki kulia mama. Pole. Pole dada. Pole sana. Ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Pole. Pole sana. Marehemu alikuwa na watoto wangapi hapa?
Ana watoto watano.
Oh. Na wote wapo hapa.
Wote wapo.
Sasa hivi naweza nikampata hata mmoja.
Unampata mmoja, hata wawili, hata watatu tunaweza ukawapata, kwa sababu mmoja hapa ndo hayupo, yuko nje ya nchi kwa Uturuki, lakini wane wote wako hapa hapa.
Basi sawa. Asante sana.
Asante.